Baba, Baba, kikombe nimekinywea, hukumu nimechukua, mateso nimeyapokea, maumivu nimevumilia, kama ulivyosema mwenyewe. Hakika nimekinywea. Oh, haleluya. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa. Na kama linafaa, Mungu alipotamka kumuumba mwanaume, hilo neno mwanamke, hilo neno lilifaa. Mungu aliposema si vema Adamu akae peke yake, hilo neno lilifaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufaa kwa neno la Mungu ndiko kunakoweza kutustahilisha kusimama kama wanawake, iwe tunapitia hali yoyote, iwe tunapitia magumu yoyote, iwe kwenye ndoa yako, uwe sijui kwa nani yako, ukose matumaini, lakini anasema mwanamke usilie tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna faraja nyingine yoyote. Ngoja nikwambie shida ya watu wengi, kwa nini tunakosa na kwa nini hatuwezi kuendelea mbele. Kama tunakatishwa tamaa kama wanawake, mara nyingi tumekuwa watu wa kujihurumia. Lakini Biblia inasema enyi wanawake ni jeshi kubwa. Lakini zaidi ya yote Mungu anatuita wanawake kama walinzi. Mwanamke aliitwa neno moja, mlinzi. Mlinzi ndo anayejua siri ya nyumba yote. Uongo kweli? Kama mlinzi anajua siri ya nyumba yote, mwanamke ndio anajua siri ya nyumba yote, siri ya kila kitu, siri hata ya mwanaume yoyote aliyoko chini ya jua. Mwanamke anamjua mtoto tangu siku ya kwanza akiwa tumboni mpaka kuzaliwa. Mwanamke anaongea na mtoto. Mwanamke huyu anajua nini anafanya. Na hakuna mwanaume yoyote duniani ambaye tunamuona leo awe msomi, awe ana nguvu, ambaye hajazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kama uliweza kuvumilia uchungu wa leba, uchungu wa mauti, haya mambo mengine ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikuombe sana kama mwanamke, acha kulialia. Naweza kusema hivi, naomba uende na ujumbe nyumbani kwako. Usilie mbele ya adui yako, maana atakupiga kwa wepesi.